Au sio mwanangu? Yaani unachukulia baridi unajikuta unaniweza, si ndio? Yaani unapoiona hii namba hii, oh, hii sura mamako. Hii sura shangazi yako, kuba babako, sura kama mamako. Yaani unazoleta wewe pigo za kiwake. Afu sasa leo nataka nikuonyeshe kwamba mimi umekutana na msela. Yaani ukisikia sela la masela, shababi mlio ndege kifua ndo mimi. Au sio? Anielekeze sasa ushubwada wako.
Hamna kiongozi, nisamehe, mimi sikufanya vile kwa makusudi, ni bahati mbaya tu, afu ile ilikuwa ni njaa.
Au sio? Yaani wanaume si tuingelosi, afu wewe mtoto kama wewe mchumba kama hivyo mzuri mzuri, yani ukasogoni huko mtaani, si ndio? Sasa leo nataka nikuonyeshe kwamba siku leo ulikata shanga fika wa majanga.
Hehe. Yaani mlivyo kama kumbi kumbi mnapenda kufuatana nyie.
Ah, sisi tena si unajua kawaida tu. Vipi lakini uko poa?
Niko poa, ndo nini kuchelewa kazini?
Huyu bosi vipi? Mbona hayupo?
Hapa bwana bosi hayupo. Nimefika tu nikakuta naye yuko kwenye harakati za kuondoka. Amesafiri, ameenda zake vacation na ameenda kula bata. Hey.
Mbona ameisha?
Mimi mwenyewe sijui, ila kwa maagizo alioniachia amesema request atakuwa anapokea mwenyewe. Kwa hiyo atakuwa anafanya kupiga tu simu.
Kama ni hivyo poa, tunachodai sisi hela tu. Hata hatuna shida yoyote.
Ila nyie jana nyie watoto hadi juu ya meza. Hey, jamani.
Bwana acha kutusema. Si unajua sana sisi tukishaona vitu vyetu. Ah, hatuna eka eka. Eti mwana.
Da, haki ya Mungu. Nyie, nimewashinda.
Alafu wewe sawa bwana, mimi nimekuelewa. Natangulia ndani, njoo tuyazungumze vizuri.
Mambo.
Poa za kwako?
Safi, mzima?
Mzima tu za kutugaya.
Safi. Sasa mimi nimekuja na jambo moja. Nimekuja kukwambia mimi kuwa naondoka, nenda kumuona mama. Kwa hiyo nilikuwa naomba uniagie kwa wenzangu.
Ah. Sawa, nitaambia tu usijali. Nyumbani kwema?
Ah, nyumbani kwema.
Haya, haina shida.
Si ulikuwa unatoka? Tuongozane.
Wali wangu, nisikilizeni kwa makini sana. Kuna somo zito nataka niwafundishe leo ambalo litawafanikisha nyinyi kuwa wanawake kamili na wenye staha. Wali wangu, mwanamke aliyefunzwa hapaswi kabisa kutembea barabarani huku anasuka nywele zake au kuzifumua.
Kungwi, ina maana gani hii ya kufumua nywele njiani? Kiukweli hata sielewi maana yake. Nilikuwa naomba utufundishe ili tuweze kuelewa zaidi.
Huo ni ushenzi na ukosefu wa adabu. Kufumua nywele ukiwa unatembea ni sawasawa na kuweka tupu yako wazi ili watu waione.
Oh, kungwi mama we, kungwi mama we, yeah, kungwi mama we. Oh, kungwi mama we.
Miki, hivi kwani unafurahia maisha tunayoishi sasa hivi? Mimi sipendi kabisa tuishi hivi. Naomba turudi kama zamani, mpenzi wangu. Na kuomba msamaha kutoka ndani ya kilindi cha moyo wangu. Nisamehe tafadhali.
Pili, majuto huja wakati wa kurasa ushafunganyika. Kila kitu kina wakati wake, na wakati wangu mimi na wewe ushapita, hauwezi ukarudi nyuma.
Mke wangu huyo. Sasa mimi nimetoka kule nimemwona pale mdudu. Vipi wewe umemwona? Mwangalie yule yule.
Okichiem, ongegi mimi nangoka ena kwambiaje? Auli na utakula na hata zilizodondoka chini nakula. Yaani wewe mwanamume gani? Umetoka kote huko na kuja kula chakula cha mkeo. Unajua kilipotoka? Hata shilingi 10 hujaacha hapa kwa mke wangu angalia huko ile ule. Auli.
Wewe mwanamke, kwani wewe roho yako ikoje? Mbona unakuwa nchoyo nchoyo? Mbona vya kwangu mimi wewe unakula? Kwa nini vya kwako mimi nisile?
Wajibu wako wewe ununue mimi nile, ila sio mimi ninunue afu wewe ule. Wewe ni aibu. Hauna haya wewe mwanamume. Eti mke wangu we koma.
Yaani mimi vya kwangu viliwe afu vya kwako visiliwe kwa nini?
Wewe unakula unajua kilipotoka? Unajua amenunua nani? Je, kama ananunua kibabu huko nakula kula, tutakula vingine haviliki.
Sasa hizo dharau sasa hivi. Unasemaje sijui kibabu huko, kibabu mimi ananihusu nini? Yaani mimi vya kwangu viliwe afu vya kwako visiliwe kwa nini?
Mimi si mkeo.
Wako anakukadamba wako. Acha uchoyo. Mimi nataka wali nile. Yaani mimi unanifanya kama mjomba wako, si ndio?
Tamu auli mama. Binadamu wabaya.
Kwa hiyo mimi unanifanya mimi kama ndoto chako, si ndio hivyo? Yaani nina njaa unashindwa kunipa wali kidogo nile. Mimi nina njaa bana, nihurumie. Nihurumie.
Auli. Mtamu mama.
Manyamaza na usitaki kuongea tena, maana tukiongea sana utasema wanaume sasa hivi kuongea sana.
Kula wewe ushibe, mimi nife na njaa humu ndani, tuone sasa utakula nini.
Tambazi hizi baba, nazi.
Leo umekumbuka kuja nyumbani?
Nilikukumbuka huko nikasema ngoja nikamwone mamangu.
Haya, nashukuru. Anakuambia mkataa kwao utumwa. Karibu ndani mwanangu.
Asante.
Nakuja bana. Nisubiri sasa hapo hapo stoke. Ah, poa. Oa Ibra.
Vipi kaka?
Kama kawa ndugu yangu, na ndo nafungua saizi?
Ya, kuna vipengele kuna malizia mtaani. Tunakuja kufungua sasa hivi ndugu yangu, vipi?
Kama kawaida, sema nilikuwa nataka nichomoke mara moja hivi, kuna mazingira niingie.
Ah, vipi wewe?
Wewe stand hapa mpaka mida mida fulani hivi, nikigeuka mimi nakuja kupoa.
Basi poa, hiyo imeisha hiyo, mimi nipo.
Baridi basi, sema kama kuna mazingira yote ambayo yatakuwa yamepungua hapa, wateja wanaulizia ulizia nini, wewe niguse, mimi nikitoka hivi narudi nayo.
Wewe imeisha hiyo ndugu yangu. Sema ile sema vitu wenyewe vishaanza kuisha. Usisubiri sasa mpaka aanze kuulizia si nini, unatakiwa ujiongeze mwenyewe sasa hapo.
Hilo limeisha ndugu yangu, chapu kwa upepo.
Baridi baridi kaka, si tupo. Hata tupambane.
Poa.
Karen, hivi unajua kwamba kaka anaweza kugundua mimi sifanyi kazi halali? Maana nampenda sana mwanamke aliyefanya naye mapenzi. Na huyo mwanamke si mwingine bali ni mimi. Unadhani akijua kweli mimi nitakuwa kwenye hali gani?
Adela ndugu yangu, wewe la msingi shikilia tu siri. Sidhani kama ataendelea kufuatilia bila mafanikio yoyote. Tuliza akili yako, toa wasiwasi, nadhani kila kitu kitakaa sawa.
Karen, nitamficha nini wakati yule ni mtu mzima anajua alichokifanya? Ukweli siku zote haufichiki. Ipo siku tu atajua.
Adela, naelewa ni hali gani unapitia kwa sasa, na hii kazi sio kama tunapenda, ni kwa ajili tu ya maisha tunayopitia huku nje. Nachokuomba wewe vumilia, sababu hatuna kazi nyingine ya kufanya. Hatojua chochote. Wewe nachokuomba ondoa wasiwasi, hata ukirudi nyumbani fanya kama hamna kitu kilichotokea. Sijui unanielewa Adela?
Mwanamke kutambua jinsia yake ndio jambo linalotakiwa katika rika hili. Ili kutambua jinsia yako vizuri, inabidi uweke masikio yako hapa na akili yako hapa ili unielewe vizuri. Leo tunajifunza kuhusu somo la sufuria na mwiko baada ya kusonga ugali. Sufuria ni we mwanamke na mwiko ndio huyo mwanaume wako. Kuacha vyombo hivi bila kuvisafisha ni sawasawa na wewe umetoka kufanya tendo la ndoa na haujajisafisha wewe pamoja na mwanaume wako. Kwa hiyo wali wangu, ukipika ugali Hakikisha unasafisha mwiko wako vizuri pamoja na sufuria.
Kungwi, somo lako la leo limekuwa na mafumbo sana. Mi nikajua labda unazungumzia kuhusu chakula, kumbe unazungumzia kuhusu usafi. Sema nimekuelewa vyema kabisa kungwi wangu.
Sikutegemea kama itakuwa hivi. Yaani katika maisha yangu nimekuwa nikiamini kwamba mpepe hauna mbadala. Yaani utamu na feelings za mpepe hakuna chochote ambacho kinafua dafu mbele yake. Lakini nimekuja kunithibitishia kwamba kuna vitu vitamu sana ambavyo vinazidi mpaka huo mpepe wenyewe. Nimefurahi sana yani. Karibu kwenye himaya yangu.